Unapokuwa unafanya biashara, hakikisha unakuza mtaji wako. Ukiwa una mtaji mkubwa, utafanya jambo kubwa kwa wakati mdogo. Lakini ukiwa na mtaji mdogo, utafanya jambo dogo kwa wakati mkubwa. Sasa kuna watu wengine wamelizika na hali walizokuwa nazo, wamelizika na mitaji waliokuwa nayo. Unakuta mtu mwingine na mtaji labda wa shilingi 50,000, kuna mtu mwingine na mtaji wa shilingi 100,000, kuna mtu mwingine na mtaji wa shilingi 200,000. Kwa hiyo unakuta mpaka miaka 10 mtaji upo vile vile, haujapungua wala haujaongezeka. Hiyo kibiashara ni hatari sana. Unapokuwa unafanya biashara, hakikisha kila inapoitwa leo mtaji wako unaongezeka. Yaani ni kwamba unapopata 100, 200, hakikisha unaziongezea kwenye mtaji wako. 100 100 ukizikusanya kila wakati, basi haitaitwa tena 100, itakuwa 200. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kukusanya, unavyozidi kukusanya na kurejesha kwenye mtaji, basi unasababisha mtaji wako ukue. Sasa kuna watu wengine wanataka mitaji yao ikue kimiujiza. Hakuna kukua kimiujiza mtaji wako. Mtaji wako utakuwa mpaka pale wewe mwenyewe utapodhamiria kwa kuendelea kurudisha ile faida kidogo kidogo. Kwa hiyo kwa kadiri unavyozidi kurudisha faida kidogo kidogo kwenye mtaji, basi mtaji wako utakuwa. Kwa hiyo katika maisha yako unahitajika uwe jasiri ili uweze kupata matokeo ambayo ni chanya, ili uweze kupata mafanikio katika biashara yako. Lakini ukiwa ni mtu ambaye hutaki mtaji wako ukue na unataka mtaji wako ubaki vile vile, basi utakuwa unafanya mambo madogo kwa wakati mkubwa. Lakini utakapokuza mtaji wako ukawa mkubwa, basi utafanya mambo makubwa kwa wakati mdogo. Kwa hiyo una uhitaji mkubwa sana wa kuongeza mtaji wako. Kwa hiyo mtaji wako ukiwa mkubwa na faida utapata kubwa. Mtaji ukiwa mdogo, faida utapata ndogo.